Hapa tupo hapa tunasubiriana twende tukazungumzie mambo ya mikataba, huku maduka yamefungwa, tunashindwa kuelewa tuanzie wapi. Hizi kwa sababu ya serikali kuwaumiza wafanyabiashara, na sisi tuko tayari kumwaga manyanga tuondoke kwenye uongozi kama wafanyabiashara wataendelea kuumizwa namna hii, kwa sababu hatutaweza kuwasaidia. Huwezi kuniambia mfanyabiashara leo anafilisika, serikali inamkamua, alafu wewe umekaa umesimama kama kiongozi. Sisi tuko tayari kuondoka kwenye madaraka haya, wala hayatatusaidia, maana hata sisi wenyewe tunaumia. Kwa majina naitwa Loken Adolf Masawe, ni mwenyekiti jumuiya ya wafanyabiashara mkoa wa Arusha. Kilichotokea hata nyinyi mnakiona, kimeanzia huko Dar es Salaam, kinaambukiza mikoa, na sisi kama viongozi wa jumuiya ya wafanyabiashara mkoa wa Arusha tunasema hili linalofanyika huku sio sawa, kwa sababu viongozi wetu wako Dodoma bado wanaendelea kufanya mazungumzo na viongozi wakuu. Kwa hiyo wanachokifanya wao, mimi naona kama wamepotoka na hakuna sababu ya kufanya hivyo. Cha msingi wao wafungue maduka, tuendelee na biashara na tuendelee na kufikiria mambo mengine yanayokwenda mbele. Ni kweli wafanyabiashara wanaumia sana, hasa hii faini waliambiwa watalipa milioni 15. Wafanyabiashara wakinyamaza itakuwa kweli na ndio watafunga wote kwa kufilisika. Kwa hiyo mimi nasema hiyo kodi iondolewe, wamachinga waondolewe mjini wapelekwe sehemu zake. Mifumo hii ya TRA iwekwe vizuri, lakini kodi zenyewe ziangaliwe kwa undani, kwa sababu zinawafanya wafanyabiashara wanashindwa kujua wanafanya nini, kwa sababu hakuna tena faida na hakuna chochote ambacho kinawasaidia katika biashara yao. Na ukifanya biashara lazima uwe na income inayoonyesha. Sasa hakuna, kwa hiyo lazima wafunge. Ndio maana kipeperushi chenyewe kinawafanya wafunge. Wamekuwa waoga kiasi kwamba wanataka hili jambo liishe, na mimi nafikiri wako sahihi, lakini kiupande wa jumuiya hawako sahihi kwa migomo. Tunahisi na kila mtu anajua ulianzia pale Kariakoo ukahamia Mwanza na Mbeya na sasa umekuja Arusha. Na hii serikali lazima iwe makini kuangalia hivi vitu vinavyohamahama namna hii, ni vya kuangalia kwa undani, na wajue kwamba hiki hakuna mfanyabiashara atavumilia eti umemletea bili ya milioni 15 duka iko ya milioni 3, lazima tu atafunga na atakimbia. Sasa hatuna mashamba ya kuondoa wafanyabiashara wote waende wakalime. Kwa hiyo serikali iangalie kwa undani, na naiasa serikali ya mkoa ile service levy pia waangalie, kwa sababu ni maumivu kwa wafanyabiashara. Ndio maana kipeperushi tu kinafanya wanafunga maduka. Wanaona kama kile kipeperushi kitakuwa mkombozi wao, wakati sio. Kwa hiyo tusije nikasema kama kiongozi, lakini maumivu yao yasitambulike, yatambulike na yaonekane kweli yapo. Mimi sijui hata nisemeje stendi ndogo, sijui makaburi yaliyofunguliwa ndio yanatuletea shida, maana kila siku hapa ndio kilio. Hapa tupo hapa tunasubiriana twende tukazungumzie mambo ya mikataba, huku maduka yamefungwa, tunashindwa kuelewa tuanzie wapi.
Lakini inaonekana
Ilizwi kwa sababu ya serikali kuwaumiza wafanyabiashara, na sisi tuko tayari kumwaga manyanga tuondoke kwenye uongozi kama wafanyabiashara wataendelea kuumizwa namna hii, kwa sababu hatutaweza kuwasaidia. Huwezi kuniambia mfanyabiashara leo anafilisika, serikali inamkamua, alafu wewe umekaa umesimama kama kiongozi. Sisi tuko tayari kuondoka kwenye madaraka haya, wala hayatatusaidia, maana hata sisi wenyewe tunaumia.